Na serikali ikalipia. Punga mkono mwananchi ambao uko hapa, hata wewe unaangalia kwenye TV, bado tuko pamoja kabisa. Sisi tuko uwanja wa Uhuru na Watanzania walio Dar es Salaam wako hapa kwa niaba yako, na wengine wako barabarani, wamekuwa wengi kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amegusa mioyo yao. Imebidi tujipange ndani ya uwanja, tujipange nje ya uwanja, ili tuendelee kumtia moyo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wa Tanzania wote. Jukwaa kubwa, punga mkono tafadhali, heshima za mwisho. Raundi ya kwanza, jukwaa linalofuata, punga mkono. Asanteni kwa kuelewa, asanteni kwa kuelewa. Dunia nzima ifahamu sisi wa Tanzania vitu hivi tumeweza kuvifanya wenyewe tukiongozwa na jemedari Daktari John Pombe Magufuli, ambavyo tulisema haviwezekani, leo hii vimewezekana. Zile reli za umeme walisema haviwezekani, leo hii vimewezekana. Barabara za angani walisema haziwezekani, leo hii zimewezekana. Watoto walikuwa nyumbani hawapo, shule hawapo, leo tunafahamu kama yupo nyumbani yupo shuleni kwa sababu ya elimu bila malipo. Unaweza ukawa unaangalia lakini huoni, wanaona. Punga mkono upande huo, anapita, punga mkono, punga mkono upande huo, dunia ifahamu tulikuwa na rais bora Tanzania, Daktari Dr. John Pombe Magufuli.
Oh yes. Sasa tumejua kwamba rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli alituambia tunaweza kulinda mali asili zetu. Kizazi hiki kimejua na watoto wetu wamejua na vizazi vingine vimejua. Huyu ndiye Rais John Pombe Magufuli. Amejenga miundombinu yote, watoto wetu wana uhakika wa kwenda shule. Wow! Elimu bure. Sasa wako chuo kikuu mwaka wa pili tangu ameanza kutoa elimu bure. Huyu ndiye Daktari John Pombe Magufuli. We believe and we trust in you. Your Excellency President John Pombe Magufuli. Watanzania, punga mikono kabisa, punga mikono mingi kwa mtumishi wa Mungu, anapita mikono mingi kabisa angani, kule jukwani, mikono mingi. Wow, our president, our lovely President John Pombe Magufuli ametufundisha ya kwamba tukijitegemea tunavuka. Let us extend our hands to the Lord, not extend our hands to other nations. Huyu ndiye Rais John Pombe Magufuli anawaaga wana Dar es Salaam, anawaambia hatutaonana sasa, wakati mwingine. I'm going back home, ninakwenda nyumbani, ninakwenda nyumbani, nanyi mtakuja baadaye. Fanyeni kazi, nimewaachia kazi. Watanzania mnaweza kufanya kazi, kazi ipo na kazi nimewaachia. Mimi mwendo nimeulinda, imani nimeilinda, kazi nimemaliza. Mimi ninaenda zangu, ninaenda kwa Baba. Huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Ndiye huyo anawaaga. Mikono mingi kwake, mikono ya shukurani. Wananchi wanakupungia mikono ya shukurani kwamba baba umefanya kazi, baba umetutengenezea. Leo Dar es Salaam ni taa ziko barabarani, barabara za lami zikiwa na taa na mifereji inayopendeza. Huyu ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, His Excellency John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, mwana wa Tanzania, the son of Africa. Nimkaribishe DC aweze kuendelea kusema habari njema ya mtumishi wa Mungu John Joseph Pombe Magufuli, ili kazi ya Mungu endelee kusonga mbele. Nataka niwahakikishie manispaa ya Temeke iko hapa kwa ajili yenu na wale watoto wote ambao wamepotezana au wamepotelewa.
Waje kwenye tenti hili la katikati. Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kuzunguka, unaweza ukaja kumchukua mtoto, yuko hapa. Watoto wako hapa. Watoto wako hapa. Wakati mtumishi wa Mungu anazunguka, wewe unaweza ukaja kumchukua mtoto wako hapa. Mtumishi wa Bwana John Pombe Magufuli. John, lala. Ule wimbo wa lala John, naomba uendelee. DJ, kabla DC hajazungumza, DJ, wimbo wa lala. Lala. Mtumishi wa Bwana, kazi zako zinaishi. Wewe umelala, kazi zako zaishi. Haleluya.
Asante mkurugenzi na Watanzania wote. Akifika kwako, akipita eneo lako, kama ulikuwa umekaa taomba usimame, ila kama umekaa sasa kaa, lakini akifika eneo ambalo wewe upo, anapopita tunasimama kama ishara ya upendo kwa ajili ya aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nimesimama kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali, wa Tanzania wenzangu, ili kuonyesha kwamba viongozi wote ambao walipangwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, wote wako hapa ili kushiriki pamoja na ninyi, na tukimwakilisha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na wote ambao tuko hapa tunafahamu Mheshimiwa Rais anaangalia, na uwepo wetu hapa huko ni kumtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuko naye pamoja katika wakati mgumu kabisa katika taifa letu la Tanzania. Sasa akipita eneo lako, ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili yake. Wewe nyosha mkono, haina tabu. Huyu ndio alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Dr. John Pombe Magufuli, the son of Africa. Dunia yote inamzungumzia, engo zote za Afrika na duniani zinamzungumzia. Hata wale walikuwa wanamuona wa kawaida leo hawamuoni wa kawaida kwa vitu vikubwa ambavyo alivifanya.